Kuku Uchumi. Nikukaribishe tena katika kipindi chetu siku ya leo. Tena tutakuwa tunaendelea na somo letu, tunaangalia somo la maandalizi ya awali katika mradi wa kuku. Ninaamini kwamba umefurahia na umejifunza vitu vingi kupitia mafunzo ambayo umeendelea kuyafuatilia kupitia Kuku Uchumi. Kikubwa tu usisahau kusubscribe channel ya Kuku Uchumi ili uendelee kujipatia mafunzo ambayo tunaendelea kuwa nayo. Leo tunakamilisha vile vitu muhimu ambavyo tunapaswa kujiuliza kabla hatujaingia rasmi katika mradi wa kuku. Kumbuka katika kipindi kilichopita tuliangalia kwamba tunahitaji kufanya maandalizi binafsi. Sisi kama sisi tunataka kuingia kwenye mradi, kuna mambo ya kuyaweka sawa. Tuliangalia kwa kina kuhusiana na eneo la muda kwamba lazima tujiulize maswali makubwa manne. Je, tutakuwa na muda wa kuhudumia? Tutakuwa na muda wa kufuatilia? Tutakuwa na muda wa kujifunza? Au na zaidi tutakuwa na muda wa kuwatembelea wengine? Tulitafakari na tukajifunza kwa kina zaidi kwa kipindi kilichopita. Leo hii tena tutakuwa tunakamilisha sehemu mbili zilizobaki. Sasa basi, sehemu ya kwanza ni bidii, tunaendelea nayo siku ya leo. Jambo la pili ambalo tunapaswa kujua katika maandalizi binafsi ni eneo la bidii. Tafsiri ya bidii ni nini? Tafsiri ya bidii ni kujitoa na kujitolea. Hiyo ndio tafsiri ya bidii. Bidii ni kujitoa na kujitolea. Kujitoa manake nini? Kujitoa tunasema ni kufanya zaidi ya kawaida. Ili uweze kufanikiwa lazima kujitoa. Kujitoa ni kufanya zaidi ya kawaida. Mara nyingi wazo lolote linapoanza linahitaji uwekeze bidii sana, yaani ufanye zaidi ya kawaida. Hapo ndio tutafanikiwa. Na mawazo ya watu wengi yamekufa mwanzoni kwa sababu ya eneo linaloitwa bidii. Bidii unaweza kuwa unaijua kama bidii, lakini tafsiri ya bidii ndio changamoto. Hasa bidii ni kujitoa na kujitolea. Sasa kujitoa nimesema ni kufanya zaidi ya kawaida, lakini kuna neno kujitolea. Tunasema kujitolea manake nini? Kujitolea ni kufanya zaidi ya malipo. Mara nyingi wazo linavyoanza huwa hatupati pesa. Mara nyingi wazo linavyoanza tunajenga msingi zaidi. Sasa tunahitaji bidii zaidi ili kuliokoa wazo. Sasa ukikosea mwanzoni unavyoanza kuwekeza katika wazo linakufa. Unataka kuingia katika mradi wa kuku, lazima uwekeze bidii. Bidii ni kujitoa na kujitolea. Sasa basi, kwa sababu tunazungumzia kuhusiana na maandalizi binafsi katika eneo la bidii, tukiunganisha na eneo la wazo letu la mradi wa kuku, tunamaanisha nini? Bidii lazima uwekeze na ufikirie kwamba je, utawekeza bidii? Utawekeza bidii katika kuhudumia? Ina maana lazima ujitoe na kujitolea kuhudumia. Kuna wakati lazima uamke usiku. Kuamka usiku ukipiga mahesabu umefanya zaidi ya kawaida. Kuna wakati natokea, kwa mfano, umesikia kuku anapiga kelele. Bidii ni kuto kupuuza, kusema kwamba no, kuna kitu gani kimetokea. Sasa kama utajitoa na kujitolea kwenye eneo la kuhudumia, maanake utafanya zaidi ya kawaida, una uwezo mkubwa sana wa kufanya vizuri. Lakini kitu kingine, bidii, tumesema bidii katika kufuatilia. Imetokea kesi, labda kwa mfano kijana wako wa kazi au mtu anayesimamia mradi wako akakwambia kwamba kuku katika banda la kuku wagonjwa kuna kuku wanne wanaumwa. Sasa unatakiwa ufuatilie kwa wakati. Sasa bidii maanake lazima ujitoe na ujitolee kufuatilia kwa wakati. Usipojitolea, kwa mfano, umepewa taarifa kuku wanne wanaumwa, ukapuuzia, kumbe ugonjwa walionao ni ugonjwa wa kuambukiza. Baada ya muda mfupi kuku 6, baada ya muda mfupi kuku 10, unarudi kwenye banda kuku watano wameshakufa. Nakwambia ndugu yangu, huwezi kufanikiwa. Lazima tutoe bidii katika eneo la kuhudumia, eneo la kufuatilia, tutafanikiwa. Lakini pia kujitoa na kujitolea kwenye eneo la kujifunza. Kujifunza hakuji kwa mtu mvivu. Unatakiwa uwekeze bidii, uielewe akili yako. Wakati mwingine hata mimi nikiwa nafundisha, huenda umefuatilia masomo lakini bado unakuta mbona kuna vitu vielewe. Wekeza bidii, rudia masomo ambayo tayari yamepita. Sema kuna episode ya namba fulani sikuielewa vizuri, ngoja nikaitafute tena. Nakumbuka nilivyokuwa nimeamua kuingia kwenye wazo la mradi wa kuku, nilisema kwamba nataka nifanye kitu cha tofauti kwa sababu nimekuwa nikiona bibi babu wanafuga kuku na hawajafanikiwa, cha kwanza. Lakini cha pili, nimekuwa naona kuna semina za ufugaji wa kuku. Nikasema mimi nataka nilete kozi za ufugaji wa kuku. Ikatakiwa nitoe muda wa miezi 40 kujifunza.
Ndugu yangu, ndugu mtazamaji, miezi 40 tunazungumzia miaka 3 na miezi 4. Tunazungumzia wiki 160. Niliamua kujitoa. Nilianza March 2017, ni 2017 nikamaliza Julai 2020. Kwa nini nilitoa muda wa kutosha? Nilisema nataka nimuelewe kuku. Lakini sio tu nimuelewe kuku, nimuelewe kuku kibiashara. Kuna siri imefichwa. Kwa nini leo kuku ameendelea kuwa adimu? Ukisema mtu leo tunachinja kuku, watu wanashtuka. Watu wanashtuka. Sasa nikasema hapana, kuna siri imefichwa hapo. Kuku ni mgodi, lakini mgodi huu unachimbwa kwa kujifunza. Tusipowekeza kujifunza katika eneo la kuku, hatuwezi kuwa watu wa thamani. Sasa ndugu yangu, unapotaka kuingia katika mradi wa kuku kibiashara, umeamua kuingia katika kuwekeza kwenye mradi wa kuku, lazima utoe bidii katika kujifunza. Soma vitabu, tembelea maeneo mbalimbali. Nikapata wazo la kuanzisha wazo la 99. Nikajifunza Sabasaba wanaendeshaje na ni nani wanaendeshaje. Leo hii ndoto yangu ya 99 nataka siku moja hiyo kama 88 iwe kubwa, maonyesho yaingize mamilioni ya watu, maelfu ya watu, lakini nahitaji kuendelea kuwekeza bidii katika eneo la kujifunza, kujua mambo mbalimbali kuhusiana na biashara, mambo mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku na vitu mbalimbali. Na leo Kuku Uchumi hatujalala, tunafanya utafiti kila siku kuhakikisha ya kwamba kuna siku wazo la mradi wa kuku litaleta heshima kwa watu. Kwa ndugu yangu, siri imefichwa wapi? Siri imefichwa kwenye bidii. Lakini mwisho kabisa, wekeza bidii kwenye kutembelea watu wengine. Nikupe ushauri mmoja. Kama ndio kwanza unataka kuanza mradi wa kuku, tembelea wale watu ambao wamechukua hatua lakini wanafanya kidogo. Yaani wamechukua hatua lakini wanafanya katika mazingira ya kawaida. Tembelea wale watu. Wale watu watakutia moyo kwa sababu hujaanza, utapata nguvu ya kuweza kuanza. Lakini baada ya kuwa umeshachukua hatua, tafuta watu waliofanikiwa. Mungu ni mwaminifu, muombe. Mwambie Mungu, naomba unikutanishe na watu ambao nitajifunza kwao, nitahamasika kwao. Wenzetu wanasema kwamba exposure is a price for exploit. Kama unatembea ndio siri ya kufanya vitu vikubwa. Hakikisha unatembelea watu wengine. Mwisho kabisa, tunapofanya maandalizi ni rasilimali. Ndugu yangu, hakikisha unajipanga. Unapotaka kuingia katika mradi wa kuku, kumbuka hii ni biashara. Hii ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Kwa hiyo inahitaji uwekeze. Rasilimali ni vitu viwili. Rasilimali ni mali na pesa. Unapotaka kuingia katika mradi wa kuku lazima ujiandae tu, ujue kwamba rasilimali nimesema ni mali, lakini rasilimali nimesema ni pesa. Tofauti ya mali na pesa inamaanisha nini? Mali ni vitega uchumi. Pesa ni ile cash ambayo tayari unayo. Kwa mfano, inaweza ikatokea mtu akakwambia, aisee, ukifuga kuku wanalipa. Ukinunua kuku 1000 wanalipa, ukinunua kuku 500 wanalipa. Lakini asikuoneshe wale kuku wanahitaji kuendeshwa kwa gharama gani. Ndio maana tunasisitiza watu waweze kujifunza, ajue kila hatua anayopita katika wazo la mradi wa kuku inahitaji kitu gani. Sasa inaweza kuwa rahisi kununua kuku 1000, lakini ikawa sio rahisi kulea kuku 500. Hicho ndio kitu ambacho tunataka tuweze kuelewa. Kwa ndugu mtazamaji, tunapozungumzia kuhusu rasilimali, angalia kiwango cha pesa ulionayo kinatosha kuendesha mradi wako kwa muda gani. Kwa mfano tutakapokuwa tunaangalia masomo mengine huko mbele, tutaangalia kwamba wazo la mradi wa kuku lina fursa 20. Tutakuwa tunazichambua moja baada ya nyingine. Sasa unajifunza kitu kwamba katika fursa ambazo zipo katika mradi wa kuku, je, ipi nataka niifanyie kazi? Mfano, umeamua kudili na mayai. Kama umeamua kudili na fursa ya mayai, ukumbuke kwamba kama utachukua kifaranga cha siku moja, utakilea kuanzia siku ya kwanza mpaka miezi 6. Hapa katikati siku ya kwanza mpaka miezi 6 hawatakupa chochote. Wataanza kukupa mwezi wa 6 na kuendelea. Ina maana unavyojiandaa lazima ujue, je, nina budget ya kuku 500, nina budget ya kuku 300, nina budget ya kuku 1000? Na kama sina budget cash, je, nina vitega uchumi? Unaweza kuwa na mradi mwingine, umeajiriwa mahali, una miradi yako mingine, biashara zingine, kwamba ujue kwamba zile biashara ndio zitasapoti mradi wako kwa kipindi ambacho kuku wako watakuwa wanaendelea kukua. Ndugu mtazamaji, ndugu mfuatiliaji, ninaamini umeenjoy, umefurahi na kamwe hautajutia kuijua Kuku Uchumi na kufuatilia vipindi hivi. Nikutakia wakati mzuri, na wakati mwingine tutakuwa tunajifunza kipengele kingine kizuri zaidi. Asante na Mungu akubariki sana.